Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Uhali gani Mwanachomoza TV? Langu jina ni Kalungu Psychomotive na hii ni Command Your Day. E bwana, leo nataka tuzungumzie kuhusiana na tatizo la kukosa usingizi. Kitaalam au kisaikolojia linafahamika kama insomnia. Sasa mara nyingi watu wengi huwa wanakosa usingizi kwa sababu mbalimbali. Kwa sababu naamini kuna watu ambao mfumo wao wa usingizi ulikuwa disrupted kwa sababu ya kufanya activity fulani, au pengine mfumo wao wa usingizi ulilazimishwa kubadilika kwa sababu ya kiafya. Kuna watu ambao walipata shida, kuna watu ambao ilitokea, na kuna wengine mfumo wao wa usingizi umeweza kupata shida kwa sababu ya matumizi ya visisimuzi. Naweza nikasema pengine labda sigara, pombe, bangi na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia kuna watu ambao ziko sababu nyingi sana. Nataka niziseme hapa ili mwisho wa siku uweze kujua ni kitu gani ambacho kinaweza kumfanya mtu asisinzie. Insomnia bwana ni tatizo ambalo linawasumbua kweli kweli watu. Kuna watu ambao hawapati usingizi pengine hata kwa wiki nzima, unakuta analala usingizi wa mangamungamu, yani halali kwa kutulia, na hata ukimuuliza unaotaga nini anakwambia sikumbuki chochote, kwa sababu usingizi anaopata unakuwa ni usingizi wa kawaida sana. Sasa katika aina za kukosa usingizi ziko nyingi. Kuna aina ya kwanza ya kukosa usingizi ambayo tunaita ni normal insomnia, lakini pia kuna intermediate, lakini pia kuna chronic insomnia. Kwamba kuna zile ambazo huwa zinatokea kwa ghafla mara moja. Unashangaa kuna safari ipo, kwa hiyo unakuta circadian rhythm inakualert wewe kwamba leo usilale kwa sababu ikifika saa 10 alfajiri unatakiwa uende kwenye trip fulani. Kwa hiyo ukipitiliza huo muda utaachwa. Kwa hiyo unajikuta akili iko alerted. Lakini pia kuna episodical au hiyo ambayo inajirudia ambayo ni intermediate, ambayo unakuta sasa kunakuwa kuna program pengine za kiofisi, unajikuta ulali tu usiku na kesha unafanya. Lakini kuna chronic ambayo ni insomnia yenyewe ambayo inawadisturb watu kiasi kwamba kuna watu wanatumia mpaka dawa Risperidone, kana Zipapin na zile zingine ambazo zina changamsha ubongo na kufanya rudi katika normal mood. Sasa kwenye upande wa sababu au chanzo cha insomnia ziko nyingi. Ya kwanza ni kukosa ratiba maalumu ya kulala. Unapokosa ratiba muhimu au ratiba maalumu ya kulala, yani hauna umuhimu, don't prioritize your sleep routine. Hii inaweza nikawa ni sababu ya wewe kuweza kukosa usingizi. Mtu unakuta pengine hajui anatakiwa alale saa ngapi. Kwa hiyo saa 1, saa 2, saa 3, saa 4, saa 5, saa 6, saa 7, saa 8, saa 9, anaweza kalala saa 10. Yaani hajali chochote, don't care. Sasa ukiwa na ratiba muhimu, mfumo wako wa kutengeneza usingizi huwa unaanza kutengeneza kemikali kuanzia muda wa saa ngapi? Wa saa 4 usiku. Na hiyo kemikali inaitwa melatonin. Melatonin mara nyingi huwa inatengenezwa kunapokuwa na hali ya ugizagiza. Kuna watu ambao hawana ratiba ya kulala. Kwa hiyo kukosa ratiba ya kulala inaweza ikawa ni kichocheo mojawapo cha mtu kuweza kuwa na tabia ya kukosa usingizi mzuri au kuwa na usingizi wa mangamngamu. Sasa kuna wengine wamefika mbali, wamebroke mpaka circadian clock kiasi kwamba wao hata muda ambao watu wengine wanasinzia, miili imechoka, wao ndo kwanza wamechangamka. Kwa hiyo ukiwa na rafiki ambaye ikifika muda ambao wewe unahisi uzito, macho yamekuwa mazito, unataka kulala, lakini yeye ndo amechangamka, basi ujue anaweza kuwa ni miongoni mwa wahanga wa tatizo hili. Sababu nyingine ni kutumia sigara, kafe, kahawa na vitu vingine ambavyo vinasisimua akili nyakati za usiku. Wewe ukitumia kahawa, ukitumia caffeine, ukitumia sigara, bangi, ni rahisi sana kutokulala au kupata usingizi kwa sababu unaiamsha akili tena, unailazimisha kufanya kazi ya ziada. Na ndio maana jinsi ambavyo akili imetengenezwa ni kwamba kuna muda inahitaji kupumzisha baadhi ya sehemu za mwili ili uweze kutulia na kuweza kuhifadhi taarifa ambazo imeweza kuzikusanya katika siku nzima. Sasa unakuta wewe muda ambao unatakiwa upumzike unaanza kutumia tena sigara, unakunywa tena pombe, mwisho wa siku haulali na inakuwa ni desturi yako.
Na ndio maana wengi ambao wanakosa usingizi wanasumbuliwa pia na addiction ya matumizi ya vitu fulani. Hiyo pia ni mojawapo ya sababu ya kwa nini unakosa usingizi. Jambo lingine, unakosa usingizi kwa sababu ya mazingira ambayo upo. Kuna watu ambao wanaishi kwenye sehemu ambayo ina makelele mengi. Kuna kumbi nyingi za starehe. Kwa hiyo kila muda inapofika usiku ni mdundo mdundo kuanzia asubuhi mpaka kuna kucha. Kwa unakuta mtu hata kupata usingizi kwa kweli inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kama endapo utajitahidi kwa kadri unavyoweza kuweza kuhamisha mazingira yako katika maeneo ya kelele na kwenda katika maeneo tulivu, ili mwisho wa siku uweze kulala, kwa sababu inawezekana ni mazingira tu, lakini wewe haujui. Sababu nyingine ni msongo wa mawazo. Mtu anaweza akawa anakosa usingizi mzuri kwa sababu mawazo mengi kichwani yanamsumbua, kwa sababu unakuwa na wazo, unafikiria itakuwaje kuhusu kesho, itakuwaje Mungu wangu. Kwa hiyo hiyo hali ya kuwaza kuhusu kesho ambayo haijafika inaweza ikamfanya mtu aanze kukosa usingizi au asababishe sehemu inayoproduce kemikali ya kulala ishindwe kuproduce kemikali ya kulala na kuproduce kemikali ambayo inamfanya mtu aweze kuwa active kama GABA na gamma. Kwa hiyo mwisho wa siku ni vizuri zaidi kwa mtu kuweza kuelewa ya kwamba kuwazawaza usiku pia ni sababu ya wewe kuweza kukosa usingizi. Sababu nyingine ambayo inampelekea mtu kuweza kuwa na matatizo ya kukosa usingizi ni ile hali ya kutumia vifaa vya elektroniki. Unatumia sana simu nyakati za usiku. Kwa hiyo muda ambao unatakiwa upumzishe akili yako, upumzishe macho yako, wewe ndio kwanza unashika simu, unashika laptop, na wengine wanaingia kwenye TV wanaangalia series na movie Netflix. Sio kitu kibaya kujifunza kupitia baadhi ya simulizi, lakini ni vyema kuzingatia afya yako kwanza. Wakati ambao mwili unahitaji kupumzika, upe nafasi ya kupumzika. Na ndio maana kwa mtu ambaye usiku anakesha, ni vizuri zaidi ukalipia usingizi wako wakati wa mchana. Na kama inawezekana, ni vyema kama endapo utalala katika chumba chenye giza, ili mwisho wa siku akili iweze kuamini kwamba ni usiku, unahitaji kupumzika, kwa sababu unapokuwa unaji overwork unatengeneza matatizo mengine kwenye mfumo wako wa akili. Kwa hiyo ni vizuri zaidi ukajitahidi kuzingatia hilo kwamba inapotokea una kazi ya usiku umeifanya, basi hakikisha mchana unapumzika ili kuweza kufidia ule usingizi ambao ulioupoteza wakati wa usiku. Sababu nyingine ambayo inawafanya watu washindwe kupata usingizi mzuri wakati wa usiku ni hofu, wasiwasi. Kuna watu ambao wanaishi peke yao na kuna watu ambao imetokea dharura wameanza kukaa peke yao. Pengine walikuwa wanaishi na watu, wamesafiri, wameondoka, ghafla wamekuacha wewe mwenyewe. Kwa hiyo usiku kama usiku wako ni mateso makubwa, kwa sababu akili huwa inapenda sana kuvipa uhai vitu wakati wa usiku. Mfano mwepesi, unapokuwa umelala alafu kaamka ghafla hivi, huwa kuna level fulani ya kiwango cha akili, huwa akili yako inakuwepo. Tunaita trancing phase au trancing mode. Hii ni hali inayomfanya mtu au inayofanya akili ya mtu kuweza kukipa uhai kitu chochote wakati wa usiku. Unaweza ukaamka ukaiona pazia ukaanza kuona kama ina macho macho hivi, au ukaangalia dumu ukaona kama linakuchekea. Sasa kwa mtu ambaye anakaa mwenyewe, anaweza akawa anafikwa na hali kwa sababu tayari anakuwa amekosa utulivu kuanzia wakati wa kuanza kutengeneza usingizi. Usingizi pia unatengenezwa. Na ndio maana unaweza kuandaa mazingira ya kulala lakini usilale kwa sababu kuna kitu hakipo sawa. Sababu nyingine ambayo inapelekea mtu kuweza kukosa usingizi ni kupumzika wakati wa mchana kwa muda mrefu. Kuna watu ambao wakati wa mchana wanalala sana na usiku pia unakuta wanakosa usingizi kwa sababu mchana ulikuwa hauna kitu cha kufanya. Mchana ni wakati wa kufanya kazi, mchana ni wakati ambapo akili inabidi changamke, mchana ni wakati wa kuweza kutikisa mwili wako. Usiku ni muda wa kuweza kupumzika. Kwa hiyo ukifanya vice versa ni rahisi sana kwa wewe kutokulala wakati wa usiku. Japokuwa kuna watu wanasumbuliwa na hypersomnia, atalala mchana lakini pia na usiku atalala vile vile na hakuna kitakachobadilika hapo. Hizo ni sababu chache kati ya nyingi ambazo zinazungumzia namna ambavyo mtu anaweza kukosa usingizi. Nimeelezea nyingi sana kwenye kitabu changu cha Afya ya Akili. Kwa hiyo kama bado hujakisoma unaweza ukakipata na ukajifunza zaidi kwa kirefu, maana nimezungumzia kwa uchache sana. Naitwa Kalungu Psychomotive, ni follow Instagram Kalungu_Psychomotive, lakini pia unaweza ukafollow Chomoza News pale Instagram, lakini pia vile vile unaweza ukasubscribe hapa YouTube kama ni mara ya kwanza kuweza kutazama.
Na ukashare hii clip na mtu mwingine ili aweze kujifunza. Lakini vile vile pia unaweza ukanipigia kwa namba yangu ya simu ambayo ni 0755 25 60 39. Mimi sina ziada kufikia mpaka hapo. Asante sana Mr. Togolai nyuma ya kamera. Mpaka wakati mwingine, Mungu akubariki sana.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.